Umesalimiwa na Arap Sing'are, amekusalimia chairman. Walter Kimtai anasema salamu zangu ziende Shangazi, Chemimo, Aida, Sharon na platformers wote, tukutane main anniversary the 20.
Thank you so much.
Huyo ni kuzo yako eh?
Eh, my cousin.
Wewe ni kwa na kazi?
Nakuanga na cousin.
Cousin.
Nakuanga nao.
Cousin sama cousin.
Cousins.
Ai.
Eh.
Sasa ukiniambia mtu kama Shama kwa kuzo na Shama ni na cousin.
Ai, Shama hata kona sister ama brother kweli?
Shama ni mtu ni kama huyu.
Unajua ni mtu alitoka kwa mawingu akaanguka, so sidhani kama anaweza kuwa hata na sister
Kuna mtu mwenye akai tu kuwa tu na nina ndugu ama dada ama cousin.
kabisa.
Shama hizi matabia zake za kimsituni. Inaweza kuwa na cousin.
Hiyo yake ni ya wanyama pori.
Prince Okoth huyo ni mjomba wangu hapo.
Ah, kumbe unakuanga na mjomba.
Anafurahi. Huyu ni my nephew.
Oh.
Anaitwa mjomba.
Wa?
Na ni mrefu kunishinda.
Wa? Wa?
Anaitwa Prince Okoth from the lakeside.
Oh. Sawa. It's okay, it's okay, it's okay.
Paul Kiprop anasemaje? Greetings, greetings. Nimemiss kukam because of 1 2. Hey, ati imeniuma sana but I'm following live as a forever gooner.
Asijali, akimiss ya 20th ndio itakuwa shida.
Yes, itakuwa
I think tutamtumia ambulance.
tulisema hivi. Kama unapanga kumiss event yoyote, miss kila kitu kabisa.
Miss yote.
Miss hata kwenda kazi yako.
Miss. Hata ikiwezekana hiyo kazi wacha.
Wacha hata kazi hiyo.
Wacha.
Miss hiyo road trip, miss.
Miss.
Lakini the 20.
Ukimiss 20th, kufikia hapo hatukujui.
Because hiyo the 20, wacha tutapatia details baadaye.
Kufikia hapo hatukujui kabisa. Yeah.
Kiprop KE anasema ni G-Boy Melody Master, Willy Show iko loud and clear. Unamjua G-Boy? Umjui G-Boy wewe?
Labda namjua ni sijui kama ni
We, Shama. Wewe hujui G-Boy aje? Atoke hapa. Toka hapa. Hujui G-Boy aje?
Labda namjua.
Unamjua Sam Konista? Msanii. Na umjui G-Boy aje?
Okay, G-Boy ni yupi?
Hiyo ngoma ilifanya nani akalia ni nani? Shangazi akalia ni nani?
Kwa shangazi, makosa ni kwake kwa sababu mbona shangazi alilia?
Because of hiyo ngoma moja jamaa kwa nimesema kuna wasanii wawili from Sabaot Nation ama Sabotland wanafaa kuwa banned from singing.
Kwa sababu gani?
Mbona kama shangazi wetu akalia?
Sisi hatutaki laana by the way.
Huyu shangazi wetu alafu unafanya akalia.
Mbona mnaliliza ama ni kulilisha shangazi?
Whatever.
Bora imeleweka.
Wasanii wawili G-Boy na Sam Konista hao tunawaban. Waache kuimba.
Itabidi No, itabidi wakuja wapanguze shangazi machozi. Na unajua machozi napanguzwa na nini?
Shangazi yetu alilia bwana kwa video, uliona akatrend.
Hey! Unajua nimeangalia shangazi leo hivi na nikakumbuka ile video, nikaona inaweza kuwa kuna moja ni AI. Kama si shangazi wa leo ni hiyo video ile siku.
AI.
Moja ni AI.
G-Boy sasa ni huyo jamaa alichapa hiyo ngoma aka collab na Sam Konista.
Oh, Oh, I didn't know.
Anasema yes, Melody Master show iko loud and clear.
Sasa si huyu jamaa namjua, ni vile sijui ati anaitwa G-Boy tena.
Sasa wewe hujui G-Boy aje? G-Boy sasa ni yule jamaa tall. Sijui huwa mnapenda tall dark and what?
Tall, dark and handsome.
Na hujui G-Boy surely. Ndio nasema uko single.
No, namjua ni hiyo hapo hapo kwa hiyo jina yenye umetaja ndio sijui, lakini namjua. Na si usiulize ni jina gani ndio namjua nayo.
Haya, comment section. Anasema Pole Chesingare chairman, will usisahau Bruno the captain magnifico ashapen assist already 21 assists in a single season. Unajua wewe uwezo langu ya football.
Na kwanza hapo siwezi elewa kwa football. Hapa kwanza hapa leo najua Dr. Will atasema ni mbuzi imenileta.
Hii ni mbuzi imekuleta.
Lakini si mbuzi.
Ni nini imekuleta?
Kwa kweli kabisa si mbuzi, lakini Dr. Will atasema ni mbuzi imenileta.
Ni mbuzi imekuleta hapa.
I know nothing about football. Lakini naona vile naendelea si mbaya sana, naweza anza kujifunza. Na swali ni mbona chairman amekosa leo?
Chairman is very shameful.
Kwa watu wote chairman ukakosa? Hapana, hapana.
Singare ana declare hapa kwamba shangazi akishabonga kwa microphone, yeye ako sawa, anampenda bure.
Shangazi unapendwa
Lakini shangazi anapendwa na kila mtu.
sana, lakini sasa mi unajua nashanganga na watu wenye wanachukia mashangazi.
Sasa kama shangazi unaweza mchukia kwa niaba gani?
Unamchukia kwa nini? Kwa nini?
Kwa minajili gani?
Kwa malengo magani?
Gani?
Hey, unajua hata heri unichukie mimi, lakini shangazi achana naye.
Unajua kuna hiyo siku tukiwa hapa shangazi, kuna mambo yalikuwa yanafanyika, mimi nahisi vibaya hata karibu nilie.
Hapana, achana na shangazi wetu, utuachie tu shangazi. Shangazi anafaa kupendwa na kila mtu, abaki hivyo hivyo.
Abaki shangazi. Pesi Manyori anasema hii leo ni mpaka saa ngapi guys? Wewe kuja tu.
Unajua hapo masaa naye tukisema saa tutakuwa tumedanganya kabisa kabisa. Masaa tusemangi, hata nyinyi wenyewe mnajua. Unakumbuka ile primbuzi tulikuwa tunasema tutatoka hapa saa ngapi, watu watatoka saa ngapi? Tulikuwa tunasema watu wanaweza toka saa 4.
Saa 4, saa 5, ikienda sana saa 6.
Saa 4, saa 5 watu waende walale. Lakini nyinyi ni nani?
Mimi niliamkia hapo 6 hapo. Niliamkia hapo saa ilikuwa 6 almost 7. Nitoka hapo mwisho saa 2.
Alafu tulikuwa tunajidanganya hapa itakuwa saa 4, saa 5, saa 6.
Kuna.
Sasa hata leo hatuwezi sema ni saa ngapi kwa sababu hatujui mipango yenu na hatuwezi wapanga.
Director, mimi nimeanza kwa kupunguza ligi kidogo huko.
So masaa tu yenye nyinyi mtajisikia, unajua hata mkisikia kukaa hapa mpaka next week, sisi hatuna shida, bora tuko Club Empire.
Volume. Mimi changu.
Na tuliwaambia ukiwa na birthday, ukiwa na baby shower, like event yoyote, usijisumbue tena uanze kujiuliza ati oh sijui nitafanyia wapi, oh hapana.
Yes. Aha. Yes.
Club Empire got you covered.
Tuko ndani ya Club Empire. Hapa
Yeah, so ukiona event yoyote wewe fika tu
hata kama hapo unapanga kuachana na mpo wako na kila mtu aone mmeachana, mpige bonge la heartbreak, ni hapa.
hapa hapa.
Hapa.
Na wakiwa na ile proposal, ile jamaa akiamua kuproposia demu yake ni hapa hapa tu mnakuja.
Hiyo kupiga magoti. Bado watu propose.
Siwezi jua.
Mwanaume ana propose.
Siwezi jua. Okay, wanaume huwa wana propose lakini si wasaba wote.
No, siku hizi mademu wana propose.
Hiyo sasa niko nyuma kidogo.
Kwanza mademu wasemange ati will you marry me? I say, will I marry you?
Unajua nimekaa hivi tu kwa mtandao kila kona naulizwa, are you straight?
Hey.
Straight inamaanisha nini?
But hebu tuambie, are you straight? Nilikuambia nywele ikae kubwa kama ya huyu hapa. Kidogo kidogo umenyoa nywele. Are you straight? Tuambie hapa kila mtu ajue leo kama ni you are straight.
Kukua straight kwanza inamaanisha nini? Kwa sababu hiyo by the hiyo ni swali yenye nimeulizwa na watu wengi.
Are you straight?
Sijui ni kwa nini wanauliza na sijui ni kwa nini pia nafaa kujibu, lakini mbona mnauliza?
Kwa sababu ya mienendo yako.
Okay, juu kama unajua a lady akikuja kuniuliza are you straight, inaweza kuwa nauliza juu anataka kujua, like juu anaona ni kama huyu dem anakaa ni kama ni dem, ni kama ni boy. So anataka kujua huyu ako ni dem ama ni boy, na anaweza uliza pia juu anaona yenyewe huyu dem ni mali, huyu anaweza kuwa type yangu. So mademu akiuliza kidogo ina make sense. Inaweza kuwa mtu anataka kuwa sure huyu ni ako side gani, na inaweza kuwa pia anataka kujua huyu anaweza kuwa wangu. So mademu akiuliza pia ni sawa. Lakini sasa wanaume mbona mnauliza?
Because they want to be sure they're not intruding someone's privacy.
Juu no, unajua mwanaume hajatupa mistari kakataa ama hajajaribu kutupa mistari, sijui mbona anaanza kuuliza. No, we tupa tu mistari, tutajulia mbele mbele if I'm straight or not. Hii mambo ya kuniuliza if I'm straight. Alafu unajua kitu ingine pia inanishangaza. Watu wanakuanga okay, sijui nitasema aje kukua kombo, acha nitumie kukua kombo. Kwa aje?
Kukua kombo, lakini wanasema even crooked sticks draw straight lines.
Juu
Hiyo ni msemo, hiyo ni msemo.
acha ni sip.
Kuna maana ya nje na maana ya ndani.
Unajua mi nilidhani okay, acha niseme vile najua ndio mtu aache akue kombo. Inaweza kuwa dem yani vile tu amegrow, kuna tu vile feelings zake haziko hii side ingine, iko hiyo side ingine.
Na kuna mwenyewe ni kama amepigwa heartbreaks mingi mpaka ameamua, "Ah, hii side ingine, acha niachane nayo kidogo, acha nihamie huku." Inakuanga hivyo ama
Lakini heartbreak ni heartbreak, hata uende side nyingine.
upia uko utapata tu.
Unapigwa heartbreak.
Kwanza inaweza kuwa moto kushinda ingine.
And it is the worst thing mwanaume unagongewa na demu mwingine.
Nenyewe wanaume wanga wanafeel aje? Ati mwanaume anapata demu yake ana cheat na si ati amecheat na mwanaume mwingine, amecheat na dem.
Unagongewa na demu. Na mwanaume na demu mwingine. Hiyo unashika vichwa na unagonganisha na piga kichwa hivi.
Kwani no.
Before you continue, nataka director azoom pale nyuma. People are enjoying mbuzi hapa. Na CAI. Kama hujafika,
Kama hujafika sijui ni nini. Najua chairman,
Tulisema hapa Club Empire mbuzi ni constant.
ukifika lazima, ukifika tu hivi, ukifika tu hivi na useme wewe umetoka tu, umetumwa na watu wa Mzima Wells.
Mbuzi.
Ukifika tu useme tu umetumwa na watu wa Mzima Wells. Ah, mbuzi.
Mbuzi. Mbuzi.
Hakuna hata kuongea, mbuzi. Wewe fika tu useme tu nimetumwa na Mzima Wells. Ah.
Mbuzi.
Hai, na kama uko na jezi, wewe ukiingia tu hivi na jezi, unajua tu, ah, hii ni jezi ya MW. Mbuzi, hakuna mambo mingi, mbuzi. Ah, mi by the way sijui mbona mmekaa leo kwa nyumba. Kama wewe uko kwa nyumba, ni nani ndiye alikuwa anasema uko kwa nyumba?
Ilikuwa nani? Myahudi.
Failure.
Na Pesh, na Pesh.
Unajua ile song ya Brian K ya Failure.
Failure.
I think itachezwa leo na iwaende wao wenye wako kwa nyumba. Lakini Pesh jameni, Pesh kwa watu wote, Pesh akose leo, Pesh kwa watu wote.
Kuna mtu pale kwenye comment section anaanza kuniingilia. Vivian Tuge anasema Dr. Will na kusupport hadi uachane na Manchester United.
Ah.
Hiyo ni ndoto ya mchana.
Ako sure ataweza. Okay.
Hiyo ni ndoto ya mchana.
I know nothing about football. Lakini hapo kwa Dr. Will kuachana na Man U ama Brian K kuachana na Man U, ah, hiyo kidogo.
Vivian. Vivian. Najua kitu inaweza fanya niachane na Man U. Nitafute nyuma ya tent. Tuongee in camera.
Ni kama hiyo kitu naweza jua.
Nini hiyo? Nini hiyo? Hakuna msee anajua, it's only me and Vivian that will know in person, in camera. Lakini sibidi hatakuwa na kamera yake hapo.
Acha
Hatakuwa na kamera yake.
atakuwa.
Vivian, there's only one thing that can make me leave Manchester United. Nitafute nyuma ya hema tusemezane.
Vivian, unaweza tuibia siri kidogo?
Tusemezane.
Utawaona huko nyuma.
Lakini unajua director Aji saa zingine anakuanga kama nasema DCI ama nasema aje? Juu huyo jamaa nakumbuka kuna time fulani tulikuwa mahali, okay, ilikuwa crew ya MW.
Yes.
Tulikuwa kwa hoteli fulani, tulikuwa tunakula lunch Kapsokwony, si Nairobi, Kapsokwony. Tunakaa tu hivi kidogo kuingia kwa mtandao tunapata picha. Na hatujui ni nani alipiga hiyo picha.
Nashangaa nani alipiga picha jamani?
Kumbe ni director Aji, hakuwa na sisi hapo, lakini alipiga picha na akapost. Sasa utuambie huyo ni nani? Na hatukumuona.
Mambo ni mwejeje.
Hapana, hapana.
Naibei Emmanuel anasemaje? Watching live from Kericho County. Kazi safi sana, asante sana.
Thank you so much.
From Kericho County. Huko ukielekea Kilgoris.
Yeah.
Derek Chematoto anasemaje? Isi vipi watu wangu? Shama Aje Dr. Will, asante, tuko fiti.
Kwani amesema Shama Aji, hiyo ilikuwa comment ya saa ngapi? Kwa sababu mimi nimekuwa Shama Aji. Inaweza kuwa Derek anasema Shama Aji, hiyo ilikuwa comment ya saa ngapi? Kwa sababu ama kuna vile tumeanza kufanana.
Are you straight? Are you straight? Anasema isi vipi Shaz Nyakasi?
It's fine.
Yako imefika sasa. Tena yako ameweka peke yake comment yake.
Hey, thank you so much.
Abel Kibeta anasemaje? Mzee Abeli ambaye Dr. Will, hiyo jezi ni fitting sana.
Unajua ni kwa nini amesema hivyo? Najua Director Kibet, I know you, I know.
Kwa nini? Kwa nini?
Anyway, salimia watu wetu wa Uganda.
Hiyo janja yako, hiyo janja yako.
Yo janja yake tunaijua.
We know your language.
Hata handwriting yake tunaijua.
Just go straight to the point.
Director Kibet, sema tu waziwazi, acha kwenda kombo kombo, tunakujua. Anyway, salimia watu wetu wa UG.
Kina Boni Lugazi na kina ule mpoa wako ama mliachana?
Huyo mpo wangu.
Kina Jessica, Jessica na sister yake.
Unajua Jessica, I really miss Jessica, by the way. Let me say it in front of the camera.
I know you miss her a lot.
I miss Jessica because Jessica is the only girl in Uganda during our first visit in Uganda, Bumbo, the only girl ambaye alibahatika kupata bonge la hug yangu.
Na unajua hiyo si kitu ya kawaida pale UG. Si kawaida kabisa. Unajua hapa Kenya, sana sana Nairobi, tumezoea ukipatana na mtu ni hug.
Kila kitu hug.
Ni ngumu sana kusalimiana kwa mikono.
Za kusalimiana hug,
Lakini pale UG hug hakunanga kwa like dem na boy kuhug ni ngumu.
Kwanza nakumbuka it was her hotel. Hotel ilikuwa ni yake. Very young girl but very hardworking.
Yaani kasichana tu kadogo
Kadogo lakini ako na hoteli yake.
Nafaa ku work hard.
Sasa ilikuwa sasa sisi ilikuwa almost around 7:30 p.m. Inafaa tutoke twende. Na mimi sasa Jessica ako pale ashanipea namba, sasa siwezi mwache hivyo. Mimi nimezoea huwezi acha dem hivyo, unampiga bonge la augmentation.
By the way, mi tukipatana mahali, please give me a hug.
Augmentation.
Kwanza a tight one. Mi unani hug tu hivi na kuniacha kama sufuria moto, kwa nini? Nipe hug ya maana bwana.
Hug tight, are you tight? Nataka hug tight, are you tight?
Sasa nilipopiga huyo dem bonge la hug, naye ni Mganda, hajazoea mambo, she was a bit confused. Maybe nikafanya hakuniongelesha tena.
Ulimchanganya.
Hajazoea, maybe alienda home akaambia wewe unapigwa mahug uko na Wakenya. Kuja hapa unapigwa mahug.
Lakini unajua inaweza kuwa hakukuongelesha tena kwa sababu kuna vile alikuwa anafurahia sana, like amefeel kitu yenye hajawahi feel. Yaani ako too excited, alafu ako shy, hawezi taka tena kukutana na wewe hivyo haraka, na pia hawezi kuavoid, like hawezi kataa kukutana na wewe.
But ni ukweli. Inaweza kuwa ni kweli because nakumbuka I called her 6 months later.
Six what?
6 months later nilikuwa nampigia simu ya Uganda, sijui kupiga.
Nisaidieni maji kwanza. Hapana.
Akaniambia, "Why did you take too long to call me?
Acha kwanza nikupe maji.
You took too long." Shida ilikuwa namba ya Uganda sikuwa najua kupiga namba, unaweka plus 254.
Lakini Doc, kuna kitu hujui?
Sikuwa najua kupiga namba ya Uganda.
Lakini sasa hata kama uko unajua 6 months.
At least nilimpigia.
Sema tu anyway.
Yeye mbona kunipigia?
Heri late than never.
Thank you. Pale kwenye comment section na mwana anaitwa Justus Ngeiwo anasema it's very okay evening to our members. Asante sana, tuambie uko maeneo gani. Walter Kimtai anasema Sharo, are you straight? Nataka kuona shemeji.
Wa?
Haya. Kuzo wako amenauliza anataka kuona shemeji.
Anataka kuona shemeji, anataka shemeji ama
Shemeji wake.
Unajua kuna kutaka shemeji kwa aina mbili. Inaweza kuwa anataka shemeji like my husband, anataka kujua my husband.
Hivyo sasa anataka kumjua.
Inaweza kuwa anataka my husband. Anyway, lakini unajua hata mi sijui kufikia hapo. Anyway, tuendelee na pale na comment section.
Comment section na mwana hapo anaitwa Stella Nandi. Stella Nandi anasema Dr. Willy, mimi na kusupport Manu Pamu.
Lakini sasa okay, mimi sijakataa na mimi sijasema kitu mbaya. Manu iko sawa, Dr. Willy ni wa Manu, lakini leo ako kwa ni swali tu.
Leo nimesema na support mafans wa Arsenali, wamekuwa kwa wakati mgumu sana, miaka 40, miaka 40 kuenda bila kikombe, lazima tuwa support emotionally and mentally.
Lakini unajua mi unajua kuna vitu zingine wanakataa kuamini kwa sababu sasa nikiambiwa sijui ati miaka 40 nini nini, mi mwenyewe hata sijafikisha 30.
Tunaona?
Naamini aje 40?
Tunaona
Mi naamini vitu nimeona.
ni 40 years sasa, before zalia huko wamebeba kikombe.
Sawa, hata we sema before 2.
Before mimi niko na 42. Before zaliwe hapo wamebeba, you didn't see.
Tuendelee na comments.
Thank you. So Stella Nandi, thank you so much. We as Manu fans, mbona ameni support? Huyu mwingine alikuwa amesema anani support hadi niachane na Manu.
Na
Huyu mwingine amesema anani support already nikiwa ndani ya Manu.
unajua akikuja tu vizuri labda naweza win.
Stella Nandi, by the way, we can have some discussion. Tuone jinsi ambavyo tunazidi kusupport Manu in camera.
Pale nyuma ya hema, tunaweza kutana nyuma ya hema tuone.
Uzuri, unajua sasa mimi hapo siwezi sema kitu kwa sababu niko teamless.
Ai.
Mi siko kwa timu yoyote, labda mtu tu ajitokeze aanze kunifunza vitu mbili tatu about football, alafu aniambie sasa wewe unaweza join hii team. Hivyo iko sawa, lakini kwa saa hii mimi ni Mkenya.
Kevo Tiro anasemaje? Watching live from Imara Maziwa stage. Huko ni wapi? I think ni hapa tu Imara.
Ni tu hapa around, lakini sasa mbona hajafika?
Around hapa. Lakini si akuja bwana, mbuzi iko hapa inamngoja.
Mbona hujafika Club Empire? Lakini unajua hata mimi niko njaa, naona yetu inaletwa letwa.
Yetu ndio inakuja nyuma.
So wenye mnakataa kufika, wenye hamjafika mtakulia tu hapa kwa kamera.
Edwin Kiperuso anasemaje? Members for life. Asante sana. Thank you so much. Pesh Manyori anasema she's just watching.
Where is she?
She's watching.
Kwa sababu unajua mimi nikiona ati Pesha amekosa leo, naona ni kama hiyo ni AI.
Anakuja ako kwa nyumba. Pesh Manyori jamani. Hey.
Ni AI, huyo si yeye.
Na nimeona kana chupa nyuma hapo na Pesh anakosa hiyo chupa jamani. It is very shameful.
Na yeye ndiye alikuwa anafaa kuibariki.
Anafaa kubariki.
Hapana, Pesh, ah ah. Ama inaweza kuwa account imehackiwa.
Labda.
Kuna kitu hatuelewi. Please Pesh, tufanye tuelewe.
Pesh.
Tueleweshe.
Mike Kibet anasemaje? Evening watching live all the way from Gilgil. Arsenal tumekubali hii ni yenu. Hii ni ya Arsenal. Hata mimi nimekubali.
Eti ni yao.
Mpaka leo nimevaa jezi yao.
Mimi mpaka leo nimekuja kuwatch game.
Wewe hata ambao hujui football.
Mimi sijui football lakini niko tu hapo. Unajua sasa mimi naogopanga kuwatch football kwa sababu kwanza nikiwa na mtu wangu. Msiulize ni mtu wa ajenda gani, bora tu mjue ni mtu wangu.
Mtu ajenda gani tena?
Juu unajua nashinda wameuliza are you straight? So wajui niko upande gani, lakini mjue tu kuna mtu. So naogopanga kwenda kuwatch na mtu wangu juu inaweza kuwa sasa tuseme kwa mfano ni mtu wa Man U.
Washafunga bao ya pili.
Ikuwe na watch na mtu wa Man U.
Haya, Arsenal wako na mabao mawili. Tuko na ngapi?
Na
Lala.
Tatu. Haya, hebu scores pale. Director scores. Scores hapo tafadhali. Ama nitumie yangu hapa. Na as we proceed, ambia watu kwamba mazee, Club Empire is the place to be for football na kila kitu.
Yani ukitaka kuwatch football wewe peke yako ama wewe na mpoa wako, fika tu hapa. Kwanza watu wa Mombasa Road ndio mimi sitaki hata wamisa hata kidogo. Juu hapa tu kwanza kama uko Syokimau, Syokimau ni hapa mbele tu. Kama uko Utawala, Utawala ni hapa nyuma tu. So mi sijui uko watu wako na sababu gani ya kukosa. Kama uko na birthday party, mbona usifanyie hapa Club Empire? Aya, kama uko na unataka kupropozia mpoa wako, mbona usikuja umpropozie hapa Club Empire?
Hey, mambo gani haya? Nani anaguza wapi?
Ni nani anakanyaga wapi?
Nani anaguza wapi?
Ni shetani anapita nini?
Who is touching where?
Because of
Who is touching where?
shetani anapita. Ehe, hapo
Haya. West Ham nil, Leeds United nil. Tottenham 1, Everton nil. Sunderland 2, Chelsea 1. Nilimwambia ndugu yangu Shama aje kwamba Sunderland wakiwa pale home ground ni timu hatari sana. Ni hatari sana. Nottingham Forest 1, Bournemouth 1, Man City 1, Aston Villa 2. Panachemka hapo. Fulham 1, Newcastle nil. Palace nil, Arsenal 2. Burnley 1, Wolves 1. Brighton nil, Man United 3. The biggest team in the whole world imepiga mtu 3-0.
Acha nisiongee.
Ongea, ongea, ongea because ni kweli 3-0.
Yote 9 10 hapa Club Empire ukiwa pale Imara Mall. Imara Mall iko Mombasa Road. So ukiwa Imara Mall kuna njia inaingia hapo. Kuna njia inaingia hapo tu kando ya mall. Kuna njia inaingia, unafuata hiyo barabara mpaka mwisho, then you turn right.
Yes.
Ukifika mwisho by the way unapatanga njia panda. Inaitwa njia panda, si ndio? Moja inaenda Moja inaenda left, ingine inaingia right, so unaingia right.
Njia shuka.
Ukiturn right unaenda kama I think around 150 meters.
Yes.
First car wash. Car wash ya kwanza tu yenye unapata. Usipite hapo. Ati unajua kuna penye wanasemanga tunashika njia.
Shika.
Ushiki.
Usishike, pinduka tu, usishike njia.
Pinduka tu. Ukifika tu kwa car wash ya kwanza, unaingia tu hapo uko nyuma kabisa, unaingia nyuma nyuma. Utapata Club Empire.
Sasa juzi kulikuwa na some bit of crisis. Because we had Shaza Nyakasi ambaye hajui kuchukua directions. Mfaa kujua hivyo. Alafu Abel Kibet ambaye hajui kupeana directions.
Ay, yeah. You know, ilikuwa Shama Aji.
Ilikuwa Shama Aji ama Abel Kibet?
Ilikuwa Shama Aji.
Shama Aji hajui kupeana directions. Shaza Nyakasi hajui kuchukua directions.
Acha tu niseme ukweli. Acha tu leo niseme ukweli.
Acha niongee.
Kwa crew ya MW, mtu tu anajua kupeana direction ni Dr. Willy.
I did geography, man.
Si ati juu ako hapa, lakini hiyo ni ukweli. Kwa crew ya MW, hata mimi mwenyewe sijuangi.
Mimi watu wote ambao sema washai kuja kwangu huwa na direct nikiwa kwa couch.
Ehe.
Na unaingia hadi kwa nyumba.
Na mtu anafika mpaka kwa nyumba. Lakini ukijaribu kutegemea Director Kibet ama Director Aji ama Brian K, kwanza Brian K, mimi na Brian K, okay, sijui kama ni mimi peke yangu ama kuna watu wengine huku nje, lakini mimi na Brian K hatuelewanangi. Kwanza ikifika hapo kwa kupeana directions.
Anasema hauelewi, hautaelewa.
Unajua hapo nyuma before nijue Nairobi vizuri, nilikuwa nikipotea hivi napiga simu. Niko mahali fulani, nafaa kwenda mahali fulani, naenda aje?
Niende aje?
Na mtu nilikuwa napigia sana sana ni Brian K. Na lazima anipoteze.
Hao ni vipofu wawili wamepotezana.
Kuna siku nilikuwa naenda River Road. Kuna vile nilipotea tu kidogo, nikapigia Brian K. Unajua ni direct wapi? Nilijipata Afya Center.
Sasa shida ni Brian K ama ni wewe?
Mimi na Brian K kuna vile
Wewe na huu umri wako wote unapotea ni CBD.
mimi na Brian K, mimi sijui kama kuna mtu mwingine huku nje, lakini mimi na Brian K kuna vile hatuelewanangi hata tukiongea. Labda nimpigie simu ama nipigie, ni hivi na hivi na hivi ndio tutaelewana bure, hata kama ni kwa chats. Mimi niko naongelea hii, yeye anaongelea hii. Ni kitu moja tunaelezana, lakini kuna vile tunaongelea vitu mbili tofauti.
Wewe unamwambia mbuzi pate 20 anakuambia Chepkungura.
Yeye anaongelea like tunaongelea vitu mbili tofauti na ni kitu moja tunaongelea. Like kila mtu kwa njia yake, hatuelewanangi. Then Director Kibet. Kuna siku Director Kibet alikuwa anani direct. Hey!
A director directing you.
Penye tu Director Kibet anaweza direct vizuri ni kwa kamera. Anything about camera hapo atakudirect vizuri.
Lakini barabara, njia,
Lakini barabara achana. Same to Director Aji. Director Aji ikifika kwa mambo ya kamera nini nini, hapo anakudirect vizuri tena sana. Lakini acha ifike kwa barabara, Director Aji ananipoteza, na shida si kunipoteza, shida ni kunipoteza mchana.
Mchana.
Mchana. Kwa crew ya MW, acha tu mtu wa direction sabaki tu kwa Dr. Will. Kusema kweli.
Igwe, igwe, igwe.
Acha Dr. Will abaki kwa directions. Hata mimi mwenyewe naweza poteza mtu kwa urahisi sana, yeah. And kwa wapenzi watazamaji, mbuzi choma imeingia kwenye meza. And ukiniona nashika kamfupa hivi ama ukiona Dr. Will anashika kanyama kamfupa hivi, jua tu tuko kwenye meza.
Hii nyama ni tamu jamani. Hii ni preparations ya next week, Sato na mbuzi party.
Wadau, on Saturday kuna kuwatch tena game.
Nyama choma.
Hapa hapa.
Hapa hapa. Hapa.
By the way, sasa tukipanga anything tu ya kupatana, jua tu ni mara
Tangazi.
Club Empire hapa Imara Daima.
Shika nyanya mchoma.
Kama tu unajua tu, hata ukisikia tu mahali ati Mzima Wells wanapatana Nairobi, jua tu ni Club Empire hapa Imara. Then bila kusahau on 31st ni on Sunday. Oh, next Sunday, siku kama ya leo.
Kama leo.
Yeah, next Sunday tutakuwa tunaenda pale Nanyuki.
In fact, hata unaharibu.
Wakija hapa hiyo 30th kuwatch game Arsenal na PSG, kuja na nguo ya hike.
By the way, unajua mimi hata sijui ni kwa nini mtu ukuja alafu tena uende alafu ndio urudi.
Alafu tena uende home. Hapa kuna accommodation, tunaamkia hapa kama tumeenda hike.
Wewe fanya tu hivi.
Nini? Road trip.
Wewe fanya tu hivi. Unaona ukiwa na I think ile ladies ndo wataelewa.
Yes.
Najua men wajui tote bag.
What is tote bag?
Kama ni lazima kweli.
Nini?
Men, wewe vaa tu sweatpant ama jeans tu.
Mbona uoge? Ama booty short? Kuja Brown King.
Kitu yenye uko comfortable nayo na ubebe sweta. Hapo uko sawa. Alafu usisahau kuvalia ka short ndani ya hiyo trouser. Juu tunaenda kuswim. Nanyuki tunaenda kuswim. Then ladies, uko tu na ka tote bag kako, beba nguo extra na swimming costume, na unajua ladies lazima tujipake mafuta. Men achana nao. Men hata unaweza tuomba ka Vaseline hapo wapake pake mikono tu na kwenda. Hao si lazima wajipake mafuta. Ladies, beba mafuta, beba swimming costume na nguo ya kuchange na sweta.
Haina maji kwa simu.
Hiyo
Na mtu ambaye hajui kuswim.
hatuwezi kosa watu wa kuwa train huko. Kwanza mtu kama director Aji ata direct kwa
Unajua kuswim?
Mimi nimeswim
maji.
Unajua kuswim?
wengi, nimeswim kwa mitaro.
Mitaro. Kula nyama.
Yeah, so wadau, on Sunday tutakuwa na road trip ya kwenda pale Nanyuki,
Kula nyama.
Nimeswim kwa mitaro.
na si pesa mingi by the way. Unajua mtu akisema anashindwa kulipa atanishangaza sana kwa sababu
Kuna experience ya kuswim. Ah, mimi nimeswim, mimi niko nje nimeswim.
100.
2100 ni pesa ya kushinda mtu.
Imagine hiyo 2100 inakuja na package ya kwanza hiyo, kwanza kwenda kwanza transport. No just transport tumekaa tu kwa gari. Ah, kuna vibes.
Na inazima sahi sahi.
Hiyo acha tuseme tu ni ya kwenda na kurudi.
Experience.
Hiyo iko kwa hiyo 2100. Kwenda kuswim iko kwa hiyo 2100.
Nyama, nyama.
Nyama choma. Acha kwanza nishike kabla nimaliziwe hapa na director Aji.
Pale kwenye comment section namuona CR Clarice Ndiema
Mimi endelee kuona wakati nyama inaisha.
anaitwa Queen Moda of Nom City.
Yeah, she's the queen moda. Si mother, moda.
Moda. Queen Moda.
Na si mother, moda. Da.
Ukienda pale Nom City, utaambiwa umepata mchumba Nom City. Unapitia kwanza kwake.
Lazima upitie kwanza kwa Clarice afanye confirmation, awatemee mate ya baraka. By the way, unajua, okay, si eti kwa sababu ako kwa comment section na si eti kwa sababu ni wa Nom City ama si, hapa, na si eti kwa sababu anajuana na Dr. Will, lakini acha tu nikuwe honest. I know ladies wengi pale Nom City, najua ladies wengi sana,
Ongea haraka haraka tuone.
Moto inaisha.
lakini unaona Clarice, acha na hii sasa siongelei ladies, siongelei kwa sababu wa Nairobi, naongelea ladies wa Nom City. Udem kuna tu vile ako na roho safi, alafu ananga maneno mingi na apendi maneno mingi.
Ana na maneno mingi?
Ai, unajua maneno mingi si eti kuongea mingi.
Oh.
Niseme aje, moshene mingi.
Oh.
By the way, this lady ni lady mfiti sana, and Clarice, nakupenda bure.
Bila pesa.
Bila pesa.
Mimi usinipende bure. Mimi nataka pesa.
Acha nini na Dr. Will, huyu jamaa anapenda do. Na alisema, okay, nilisikia.
Oh, pendi. Oh, pendi.
Mimi sijasema ati sipendi pesa. Mimi kuna penye sijasema ati sipendi pesa.
Shika, shika pesa. Shika 1000.
Unaweza nipea nyuma ya kamera.
Shika.
Ah, ye.
Shika pesa.
Huyu mimi ananipea majaribu.
Shika, shika.
Acha nikushikie, acha nikushikie.
Unasema upendi pesa? Unasema upendi pesa?
Hakuna penye nimesema sipendi pesa. Tukimalizia malizia pale kwenye comment section before tufunge show,
Pale kwenye comment section. Eh?
Tusome kwanza.
na kama unapanga kufika hapa,
Ifika ngapi?
Iko percent ngapi? Iko percent ngapi?
Iko sawa?
kama unapanga kufika Imara, hapa Club
Ngapi?
Aisha andika comment.
Haya.
Empire, ukiwa pale Imara Mall unaingia na hiyo barabara, hiyo barabara iko kando ya mall, unafuata mpaka mwisho ya hiyo barabara, then you turn right, first car wash on your right, ni hapo ndio tuko.
Tunafunga show.
Yeah, so guys, I think tutamaliza malizia hapo.
Haya. At Cynthia anasema Dr. Will punguza kukula please. Sasa jamani.
Kukula naye na hiyo mwili ya doc.
Jamaa ameua.
Ameua.
Ameua. Sasa tuingie na hii. Sasa tuingie na yake sasa. Sasa uonje Nairobi, umezoea ground. Umezoea hardship areas.